Mtazamaji wa Bongo Touch, moja kati ya kitu ambacho kimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mrembo ambaye ameonekana kuchora tattoo ya Harmonize na Harmonize akakutana naye. Video uliweza kuzitizama pia, lakini baada ya Harmonize kukutana naye akawa amempromise kuweza kusafiri naye kwenye tour ya ambayo Harmonize amekuwa akiifanya, na kwa sasa lebo ya Konde Gang imekuwa na nyota hiyo. Baada ya huyu mrembo kuonekana amechora tattoo ya Harmonize, kuna mrembo mwingine ameonekana pia amechora tattoo ya Ibra. So tuko naye hapa, tutapiga naye story kidogo uweze kufahamu mambo mengine ambayo ulikuwa uyafahamu. Mrembo, mambo?
Poa, vipi?
Kwema?
Kwema.
Na watu wanasema tattoo labda imefutika, ulikuwa umefanya tu drama na vitu kama hivyo ili kumuonyesha tu Harmonize unampenda, labda ni tattoo ambayo ilikuwa ni ya kufutika.
Hamna, tattoo bado ipo.
Tuonyeshe basi.
Ah, tattoo bado ipo.
Watu wataamini vipi sasa kama tattoo bado? Jamani, atizama vizuri jamani, tattoo haijafutika. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa mnasema labda oh, tattoo ya Harmonize ile kachora kwa aina sijui kafanyaje, labda ni piko na vitu kama hivyo, bado ipo. Tupige story kidogo. Umekutana na Harmonize for the first time, ukakumbatiana naye na vitu vingine vikaendelea. Safari yako ya kwenda na Harmonize Mwanza kwa wewe ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri, nimeenda naye. Yeah. Tumeenjoy tu.
Kwa upande wako Harmonize ni mtu aina gani baada ya kukutana naye? Tuseme uliponana naye akakuonyesha ile love pale, tukaona anaenda tena studio kurekodi. Baada ya kusafiri naye na kukaa naye angalau ile mnapiga story, jinsi ambavyo umemuona ni msanii wa aina gani?
Yaani yule ni msanii wa kipekee kwa sababu kwanza ana mambo ya kulinga sijui nini. Ni yani anaishi tu kishikaji. Yeah.
Tumemwona Harmonize ni msanii ambaye amekuwa akiona mtu amefanya kitu kumuhusu yeye, lazima atamuonyesha upendo huo. Tulimwona yule dogo wa Kongo ambaye alitrend sana, aliweza kukutana naye pia. Na wewe baada ya kuonekana umechora tattoo yake, akaweza kufanya hivyo kwa kutafuta na kukuita, ukakutana naye na vitu vingine kama hivyo. Kitu gani ambacho wewe unaweza ukasema unajivunia kukutana na Harmonize?
Mimi najivunia upendo wake. Ni mtu ambaye ana upendo sana. Alingi wala nini. Ndio hicho.
Watu wanasema bana, huyu dada mrembo sana. Da, hajatoka na Harmonize kweli huyu baada ya kuonekana yuko karibu na Harmonize, maana hawa wasanii bwana.
Hamna. Hajawahi kunionyesha hiyo picha. Mimi kama brother wangu tu. Yeah.
Kwa watu ambao wanasema labda umetoka naye na nini, unaweza kuwaambia nini?
Naambia tu sisi mambo ya kijingajinga ambapo hajawahi kuona.
Labda imeishia hapa sasa baada ya kukutana naye, labda kuna vitu gani ambavyo umezungumza naye au kuna mwendelezo baada ya wewe kukutana naye na kusafiri naye, ndio imeisha hivi au kuna kitu kingine ambacho kitaendelea?
Ah, vitaendelea vitu vingi kwa sababu bado nipo Konde Gang.
Tayari umeshakuwa Konde Gang.
Yeah.
Bwana. By the way, umesafiri na Harmonize. Nikwambie tu bwana, kuna moja kati ya clip ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wakati Harmonize yuko airport Dar es Salaam, kuna sauti ilisikika bwana ya mrembo, watu wakawa wanasema oh, Harmonize amesafiri na Kajala kwenda Mwanza na vitu kama hivyo. Wewe ulikuwa naye kule bwana, ulikuwa kule na ulikuwa nao unazunguka nao. Unaweza ukatuambia chochote kuhusiana labda ulimuona Kajala huko?
Hapana, sijamuona Kajala.
Kweli?
Eh.
Ulikatazwa, umekatazwa kusema?
Hamna alionikataza na sijamuona Kajala mimi.
Na vipi ulifikia baada ya kufika? Tunafahamu mashabiki au watu ambao wanakuwa ni fans wa Harmonize wanakuwa wanakaa sehemu yao na Harmonize anakuwa anakaa sehemu. Wewe ulifikia wapi?
Tumefikia hoteli moja.
Na mmelala hoteli moja?
Hamna, yani hoteli tuliofikia ni moja lakini na ubazi tofauti tofauti.
Ni hoteli ambayo alikuwa Harmonize na wewe pia ulikuwepo kwenye hoteli.
Eh, jamani, mnielewe. Je, na wafukunyuku. Subiri. Yaani hoteli ni moja ila kuna sehemu tofauti. Harmonize alikuwepo peke yake na sisi ambao tulioenda na basi tulikuwepo peke yetu.
Hoteli hiyo hiyo.
Eh. Si.
Tunachozungumzia ni kwamba kwa mfano hoteli labda inaitwa Mwanza Hoteli. Wote mlifikia Mwanza Hoteli?
Okay, subiri. Yeye mwenyewe amefikia Malaika. Wengine sisi tumefikia hoteli sijui inaitwa Jelishe sawa.
Hoteli zilikuwa ni tofauti.
Yeah.
Sawa, show ulionaje? Show ulionaje? Show ya In the Club au kuhusu?
Nzuri, ni nzuri. Yeah. Nzuri, wewe unaionaje? Si nani mitandaoni?
Labda wewe kwa sababu tayari tunasema upo Konde Gang na vitu kama hivyo, kuna watu wanazungumza kuhusiana na mahusiano ya Harmonize na Kajala. Kwa upande wako wewe, comment yako iko wapi?
Mimi sijawahi kuwaona bwana, na wala sijawahi kusikia. Ndio kwanza nasikia hii.
Kwa mfano ikawa kweli Harmonize anatoka na Kajala, wewe hiyo couple unaionaje?
Iko poa, kwani vibaya?
Nimekuuliza wewe kama mwanamke.
Ha? Iko poa.
Hauhisi kama mwanaume ambaye atakuja kukuoa ataona kama kuna uzinguaji fulani hivi kwa sababu ya tattoo ambayo umeichora hapa ya Harmonize?
Atanifuata mimi, atafuta tattoo.
Kama amekufuata wewe, atakuwa amekufuata wewe kwa sababu hajaiona hiyo tattoo, lakini akiona unafikiri kutakuwa kuna upendo wa kweli kweli hapo?
Ah, atajua mwenyewe.
Hauoni kama inaweza kukuharibia baadaye?
Hakuna kitu kama hicho. Hapa nipo nina mpango wa kuiongezea tattoo nyingine ya Harmonize wewe, kwa hiyo atajua mwenyewe.
Utachora wapi tena?
Hey, tachora sehemu ambayo najua mimi. Sehemu ambayo najua mimi. Kwa hiyo akinipenda mimi anipenda, sipende tattoo zangu hazimuhusu.
Tunaweza tukasema haya ni mapenzi ya aina gani kwa upande wako wewe?
Haya ni mapenzi ambayo mwenyewe anaona kama mapenzi sio kabisa, yani hata mwenyewe hajawahi kuchora na mwanamke wake hata mmoja.
Hauwezi kufikiria siku moja labda kuja kuifuta?
Sijawahi kufikiria na sitofikiria.
Sababu gani ambazo zinakufanya usifikirie kuja kuifuta kabisa?
Kwa sababu nampenda na bado naendelea kumpenda, naanzaje kufuta?
Hamna kitu chochote ambacho aliwahi kufanya Harmonize kikakukera?
Hakuna. Mimi vyote anafanya poa.
Uliwaza nini wakati unafikiria kwenda kuichora tattoo ya Harmonize?
Jamani. Ndio nimefikiria tu nikamchore kwa sababu nampenda. Napenda muziki wake, yani napenda kazi zake, maisha yake.
Mbali na kuwa shabiki ya Harmonize, kitu gani kingine ambacho unakifanya wewe kina relate na industry ya muziki? Wewe labda mbali na kuwa shabiki tu wa Harmonize, shughuli gani ambayo unaifanya?
Ah, mimi nafanya kazi saluni. Ya, sasa hivi tu, mwanzo nilikuwa sifanyi, ila sasa hivi ndo naanza kufanya kazi saluni.
Toka umekutana na Harmonize, baada ya kumchora akakutana na wewe, stories zikawa nyingi Instagram, mafanikio gani ambayo umekutana nayo?
Mafanikio.
Yaani unaona kabisa kwamba wow, hapa kweli huyu ni msanii mkubwa hapa nchini Tanzania. Yaani kuna faida gani ambazo wewe umezipata baada ya kuchora tattoo, kukutana na Harmonize? Kwanza kuchora tattoo ni moja. Faida ya kwanza umekutana na Harmonize, faida zingine sasa ambazo si hatuzifahamu.
Faida nyingi tu, siwezi kusema ila napata faida nyingi.
Angalau kwa watu ambao wanatizama, unajua kuna mashabiki wengine wanaogopa kufanya vitu, wanaona nitakuwa nampaisha tu jamaa, na labda wewe umejichafua kwenye kifua chako, lakini yani hivyo sio kwamba anakulipa wala nini, lakini ni for fans. Labda unaweza ukashare na sisi kwa mashabiki wengine wakaona wow, kweli hapa kuna kitu.
Jamani. Jamani, mimi nimefaidika na vingi tu. Vitu ambavyo siwezi kusema. Cha kwanza kanionyesha upendo ambao sijategemea. Yeah. Huko kuanzia hapa tulipokutana mpaka tulipoenda huko Mwanza, mpaka narudi na enjoy tu. Yeah.
Hakuna hata mtaji wote amekupa.
Mtaji.
Hata bila kitano fulani hivi.
Ya nini? Hapana bado.
Jamani, hata ka ST.
Ya nini?
Hata macho matatu.
Haya hapo. Haya manne sio matatu.
Wacha.
Manne kanunulia Harmonize.
Hiyo ni iPhone.
Sio iPhone.
Samsung fulani. Harmonize hii M2 ni Samsung ngapi? Hii S itakuwa, si ndio? Bana, hii ni Samsung S21, hii inacheza kwenye 500,000 hivi, so Harmonize kamwaga 500,000.
Hello.
Kwa alitoa pochi ni cha cha cha. Jisikiaje?
Nilifurahi kwa sababu
Kwa nini ulienda kununua simu?
hamna, mimi mwenyewe nilimwambia sina simu.
Akakupa hela
Ya, akaniambia chukua hela kanunue simu.
ili muwasiliane vizuri.
Tuwasiliane vipi? Hamna, kwa sababu mwenyewe simu sina simu.
Okay. Sawa, labda neno la kuongea na mashabiki sasa, kuwaambia mashabiki wa Harmonize, kwa sababu stories ziko nyingi mtandaoni bwana, kuna wengine wanamponda, kuna wengine wanafanyaje. Kitu gani ambacho unaweza kusema, kwa sababu wewe pia umepata fursa ya kufika studio Konde Gang pale HQ, lakini pia umepata fursa ya kwenda kuhudhuria show yake Mwanza. Kitu gani ambacho unaweza kusema
Ah. Hao mashabiki wabaki kuwa mashabiki, kuna mashabiki wanafiki, kuna mashabiki wazuri, watabaki kuwa mashabiki.
kwa watu sasa ambao wanataka kusuka, kufanyaje, kwa sababu unafanya saluni, wanakupata wapi?
Chamazi.
Mbali.
Mbali.
Tafuta ka ST.
He? Ili yoje.
Harmonize sio?
Ndio mwachana. Chaga umbea.
Yes, bwana mtazamaji wa Bongo Touch, tumepata fursa ya kukutana na mrembo. Nafikiri ile tattoo ulipata vizuri ule muda. Basi atuonyeshe ili tukiwa tunaongea kale ka clip ka tattoo kaonekane.
Tafadhali hapa tukipata vizuri itakuwa vizuri zaidi. Mtazamaji wa Bongo Touch, kama unavyoona huyu ndio mrembo ambaye aliweza kuchora tattoo ya Harmonize, na kama unavyoiona hiyo ndio tattoo ya Harmonize, imesomeka kama Harmonize. Ni kwamba sio ya kufutika, sio ina, sio piko, ni tattoo ambayo ni OG. Sasa sifahamu kwa yule ambaye atakuja kumuoa itakuwaje, kwa sababu hiyo tattoo bwana haifutiki. Sasa yule jamaa ambaye atajitokeza kumuoa mrembo huyu atajua yeye mwenyewe, ila sisi kifuani tuna tattoo ya Harmonize. Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.